Nirudie au nianze, lakini nikiwa kwa maana ya kusema najitambulisha kwa majina kamili, government names, Rajabu Abdulkahari Ibrahim. Tulo wengi mnanifahamu kama Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo na majina mengine ambayo mnayapenda. Kipekee kabisa tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kutukutanisha leo mchana huu saa 7 hivi. Ndio tulikubaliana press conference yetu ianze saa 6, lakini kwa bahati, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kidogo tumechelewa some minutes. Lakini pia niwashukuru kwa uvumilivu wenu, subira na kulipa nguvu ili swala na kulifanya liwe la maana zaidi. Kwa kipekee niwashukuru kwa kuja ndugu waandishi wa habari. Najua wengi tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini nimeona kwamba okay, ndugu yetu au ndugu yenu amewaomba muje hapa leo hayati na mkaacha kila kitu mkaja kwa ajili ya kuniunga mkono. Kikweli shukrani zangu haziwezi kuwa na mwisho, kwa sababu naamini siku zote medias ndio zinamfanya msanii kile kidogo anachokitamka basi kiwe kikubwa kwa mashabiki zake. Kikweli mimi nawashukuru sana. Kuna jambo maalum ambalo leo limenifanya niwaombe au niwasumbue, mwache kazi zingine mje kunisikiliza, ambalo niko very excited kulieleza mbele yenu na kueleza wananchi wote wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Lakini pia tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza, kushauriana kama vijana ambao ndo taifa la leo, lakini pia kundi la vijana maalum ambalo lina umuhimu sana katika jamii ya waandishi wa habari pamoja na wasanii, kwa sababu I'm very sure kwamba nikiwa nazungumza hapa wasanii wenzangu pia wananisikiliza popote pale walipo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningependa kwanza muone kilichofanya kitu ambacho kimeni inspire na kimetu inspire kwa pamoja, ambacho bila shaka tumekuwa tukifanyia kazi kwa muda mwingi sana. Mkiona ni nini, then tupata nafasi ya kuzungumza, kuelezea zaidi. Lakini pia kama nilivyosema jana kwamba leo kwa mara ya kwanza nitajitahidi nijibu maswali 1000 buku. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuuliza maswali hakikisha umejiandaa na maswali yako 10, 20, hamna yale mambo ya kusema okay next au skip, kwa sababu nataka tuione nguvu ya shilingi 1000 au nguvu ya buku, au tuipe thamani shilingi 1000, tuipe thamani buku. Kwa hiyo chukue nafasi hii kuwakaribisha meza kuu, tusimame tuweze kuwaonyesha kilichotufanya tuje hapa leo, then we talk about it. Lakini naamini kabisa bila shaka ni habari njema and I'm very super excited. Ladies and gentlemen, please. Bombo Clark. Thank you. Hiyo. Na mimi napata experience mpya, na mimi pia kuna mambo mengi tofauti tofauti yataongezeka katika sanaa yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi kuahidi kitu na akatekeleza muda huo. Mheshimiwa Rais yuko busy sana, kuna sekta nyingi sana. Akichukua jicho lake na kutupia katika sekta yetu ya muziki au filamu au mpira, basi ni jambo la heri na la kuliunga mkono na kulisemea vizuri. Kikweli tumeona kama kundi la pili watu walikuwa ni wengi sana. Unaona mpaka baba zangu pale TV wake pia yupo, lakini pia video zile zilirekodiwa kule za kuchekesha, sasa nikasema hey, shughuli ilielekea vizuri. Kiukweli bana, inapendeza kuona. Yeah, so nirudi kwenye topic ya kuwakaribisha wote ambao mnatizama sasa hivi kwenye mchezo wetu mpya Bukua Milioni. Jinsi ya kucheza ni rahisi sana, na kimeweza tu kuzungumza hapa, basi nitapost maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Instagram huku tukiwa tunaelekea kule Mbagala kwa ajili ya burudani, lakini pia kama tulivyoahidi kwamba hizi pikipiki kutoka kampuni Maridhawa King Lion pia zitakuwa ni faida ya wananchi ambao watakuwa Mbagala pale leo.
Napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari, kama mna la kupongeza, lakini pia kama una maswali, ukiwa na maswali yako leo wala usio na wasiwasi. Take your time, hakikisha umejichanga mitimia 10, na ningependa sana hayo tofauti tofauti kwa sababu unajua kujieleza eleza hivi sio kitu rahisi. Unaona hapa kila mtu anashika mic anakuwa na kitete. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo leo nimeamua nikifika Mbagala pasi sidaiwi kabisa, yani kila kitu nimezungumza. Kwa hiyo kipekee kabisa wakaribishe ndugu zangu, kama mna la kupongeza, la kushauri, Mimi niko tayari na naamini mnanisikia clear kabisa.
Karibuni jamani. Karibu.
10 hapo baba. Bukua milioni. Anyway, but speaking of betting, kama nilivyokuambia betting yangu haifanani na mtu yoyote. Ningetaka kufanya hivyo, nishapokea offers nyingi sana za betting long time ago. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho anafaidika nini. Ili nijue kabisa kwamba oh, kumbe mtu wa mwisho hapati chochote, basi nitatengeneza kiasi fulani nitakachokuwa kinaingia, basi niwe na yule mtu wa mwisho ambaye hajashinda yule. Wagonjwa hospitalini, kuna makundi tofauti tofauti, kuna machinga, kuna dereva boda boda ndo kama hivyo wanajiokotea, kuna wakulima huko. Umeona bana? So depend tu na wewe kwamba unajaribu kwa kiasi gani. That's the main idea. Kwa hiyo kuhusu hivyo vingine kiukweli mimi majibu sina. Ingawa nimekuambia kwamba nitajibu kila, tuendelee. Hichi baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla hichi utaenda kuisema vipi Sensema, kama hakutegemea, ndio unaona kama ameongea paka kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that. Hapana, that was one in studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya, basi kikiwa kinawika, basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako, lakini kina faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo unavyosikia sio mambo ya polisi, ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko wakiona wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani ni nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Alafu mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona Harmonize hii imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo we find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, lakini pia awe naye pia mlipa kodi ili aweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious me and Baba Levo. Ngapi?